Moja kati ya sauti ambayo imevuja ni ya Mchungaji Msigwa mara baada ya kukosa uwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Sasa Martin Maranja Masese kupitia ukurasa wake mtandao wa X, yeye ameandika hivi, amesema Mchungaji Peter Msigwa, ulitaka kufikia huku, kwani ni lazima uwe mwenyekiti wa kanda? Huwezi kuishi kama mwananchi wa kawaida, ni lazima uwe na cheo. Nilielekeza upo katika mteremko mkali wenye uterezi, wahamiaji, washauri wazuri wa saikolojia, punguza wapambe, fanya maamuzi yako kwa busara na hekima. Umekataa rufaa katika magazeti, haitoshi unashambulia viongozi. Tatizo ni nini? Uongozi wa kanda tu, huoni unaharibu hata rufaa yako mwenyewe? Jifikirie mwenyewe mzee Msigwa, unakwenda katika grupu la WhatsApp, unatuma voice note, unasema kiongozi wako unataka kuwa kiongozi tena. Viongozi vita yao umeiondoa kwa Jongwe, unaipeleka kwa mwenyekiti Freeman Mbowe. Umechagua vita ngumu, vita huwezi kushindwa, achana nayo. Unaposhinda uchaguzi wa kanda 2016 2019 ulikuwa unalamba miguu ya Mbowe, na sasa umeshindwa kwa sababu umeacha kulamba miguu yake. Kubali kushindwa kama wapinzani wako wewe ulivyoshinda 2016 na 2019 walikubali kushindwa. Punguza wenge, Chadema tutailinda kwa wivu mkubwa. Sitokushauri tena, ukichagua vita ya kuumiza chama tutailinda chama, hatuna spare za chama ambacho kitakuwa mbadala wa Chadema, jionye na kadhalika. Nimekukutana na hii Instagram, sielewi imefika vipi kwa Alois Nyanda. Ni voice note ya Peter Msigwa katika moja kati ya makundi ya WhatsApp ambayo alikuwa ameyatoa Peter Msigwa mara baada ya kuendelea kulalamika. Sasa kuna walimwengu pia wameendelea kutoa maoni yao, anasema sijaona haja wewe kuiposti hii. Mtu mwingine anasema waache tu walumbane, mwisho wa siku utajua nani ambaye atashinda. Mwingine anasema naweza kupata nafasi nzuri ukitaka. Hii sentence peke yake inaongea mengi. Huu yumwili uko Chadema, roho iko CCM. Ni sawa na mke anayemtishia mume wake kuwa asimtishe, kwani hapo jirani yupo Abdara na wakati wowote anaweza kuhamia huko, achague upande. Mwingine anasema wanasemaga rafiki akigeuka ghafla kuwa adui ni adui aliyokuwa amejificha. Personal, tangu akiwa na Magu nilikuwa namuona Msigwa kama pindikizi la ripoti kwa waajiri wake. Nadhani Chadema wangemwacha tu aende anakotaka, wanachama ametumikia, hafai. Natamani sasa upinzani uwe imara. Mwingine anasema mbona hii hatari Msigwa, umefika huko mchungaji unatoa lugha za vijembe, kumbe wewe wahovyo kiasi hicho. Mtu mwingine akasema Kamanda Martin ni vizuri sana akawa mkimya, ajitafakari sana kabla ya kuendelea kuongea. Hii bango hapo unatazama kuona kwamba ni namna gani ameweza kuandika. Mwingine anasema haya mambo yanaendelea kwenye chama yanatusikitisha sana, tangu chaguzi za chama zimeanza mambo yamekuwa tofauti na hatutegemei kabisa kuyaona. Nadhani kuna mambo mengine sana yanaendelea nyuma ya pazia ambayo sio mazuri na yanapo endelea kutokea yatakuwa yanahatarisha chama. Mwingine anasema Mchungaji Msigwa, tunakulinda hiki chama kwa udi na uvumba. Una ujinga mwingi sana, usidhani wewe ni mkubwa kuliko chama. Hili kundi lililo nalo litakusaidia, ondoka wewe na chama kipo, wewe sio lolote. Mwingine anasema jadili rufaa yako, usisikilize hiyo clip, utakuwa huyo uliokuwa unaongea we. Mwingine anasema mi hapo sioni haja ya kumlaumu Msigwa kwa hiki anachokiongea kubwa. Hapo niliona yafanye kazi ya kuyaongelea. Ikiwa Chadema ni chama cha kidemokrasia, basi uchaguzi urudiwe kwa usahihi ili kila mtu aridhie. Msigwa, Sugu wote ni watu muhimu, so haki ndo iamue ili asitumiwe mtu yoyote. Mwingine anasema hivi hiyo voice note ina shida gani mpaka unadhani iweke hapa, unamuumbua Msigwa, yani wewe ndio utailinda Chadema. Mwingine anasema kumbe Msigwa ni mwepesi kiasi hiki, nilifikiri ni strong na mtu ambaye anafikika kiurahisi. Mwingine anasema da, kweli mwenyekiti wa kanda analipwa pesa nyingi sana. Mwingine anasema da, huyu aondoke tu, hata leo hii hana madhara yoyote kwa chama. Mwingine anasema kama Msigwa yeye hataki kushindwa na haamini kama anaweza kushindwa na Jongwe, tatizo la hili mchungaji wa hovyo kuamini kati ya miujiza ndio hii. Suni atasema aliwasiliana na Mungu akamwambia kuwa alishinda na baadaye atahama chama. Mwingine anasema kama niliwahi kuwaza kuhusu kupata kiongozi bora kupitia chama fulani au fulani, nilikosea sana. Ee Mungu tujalie kiongozi bora kupitia chama chochote. Siasa sasa ni biashara za watu, si Haya yanayoendelea. Watu wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana mchungaji Msigwa akiwa hakubaliani na uchaguzi ambao ulifanyika Mei 29, 2024 wakati pale Makambako mjini. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.